Ambavyo ulizungumza na kaka alivyozungumza, kila mmoja anaweza akawa na kivalue kitu kutokana na anavyoona, lakini wote tunajua thamani ya hicho kitu. Hakuna hata kimoja ambacho tumekiundergrade. Tunaamini, ila kwa sababu tu ya hali halisi ndio unakuja kuta kwamba tunatakiwa tuanze sasa kunegotiate zaidi na kupiga magoti na kuomba, lakini tunaamini kwamba hakuna sehemu ambayo tutakayoshindwana. Kwenye shilingi 2,300,000 tulikuja tukawa tumefanya ombi ambapo kuna shilingi 400,000 ambayo inakwenda kupungua. Sijui kama niko sahihi.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo inaenda kubakia shilingi 1,900,000. Kwenye 1,900,000 tunaomba tutoe shilingi 600,000.
Kwenye 1,900,000,
Tunaomba tutoe shilingi 600,000.
yaani 1,900,000
9. Ndio.
mnatoa 600,000 tu.
600,000.
Kwa hiyo 1,300,000 na wadai.
Tunaomba. Ndio.
Mnaleta nini?
Tunaomba kwa sababu mlivyoona kwamba kuna sehemu ambayo tulikuwa tunaomba ahueni, lakini ahueni mngeweza mkatupatia, lakini bado tungebakia na hiyo 600,000. Yaani mngeweza mkatutolea shilingi 1,000,000 ikabakia 1,300,000, lakini kile tulichonacho bado tungekileta hicho hicho. Lakini tumeridhia katika hali ambayo tumeenda kwenye uhalisia.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye mahali wewe sasa kwenye 1,900,000 unapunguza
Ndio. Ndio. Shilingi 600,000.
shilingi 600,000.
Ndio.
Sawa, lete.
Asante. Basi mchangamko anaweza kubadilika.
Si mmeelewa ndugu zangu?
Kuona tunaingiaje hapa sasa 600,000.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Nisikie. Alivyosema yeye huyu bwana ni kwamba amekubali punguzo la ng'ombe kwa 400,000 pale, 1,600,000 ng'ombe, 1,600,000 inabaki na ile analikubali.
Sawa sawa sawa, nakuelewa.
Alafu mbuzi na kondoo wanabakia vile vile. Kwa hiyo hela yake jumla inakuwa ni 1,600,000. Anasema hivi, anapunguza 600,000 katika hii 1,900,000. Kwa hiyo maana yake tunamdai 1,300,000. Kaa chini afu uheme vizuri afu ndio useme. Sema ukiwa umekaa chini.
Naomba nikabidhi hii, na ndio maana toka awali kwenye swala ambalo ni la kwanza tuliona kabisa kwamba hakuna sehemu ya kugusa, na tunachosema kwamba kuna hiyo ambayo tunayo 600,000, sio kwamba kuna nyingine iko sehemu kwamba tutaweza tukaitoa kwa sasa. Ndio maana tukaomba muweze kuikubali, muweze kuipokea hiyo ambayo tumeweza kuja nayo. Ni kwa nia njema tu tunaomba, kwa bahati mbaya tulikuwa hatujatambulishana anko, tunaomba uweze kuridhia kutoka Iringa sehemu ya mahari. Hilo deni tunatoka nalo na tunaenda nalo Geita kwamba tunadaiwa shilingi 1,300,000 na familia hii. Na ni kama baba ulivyokuwa unaangalia sana kutuambia swala la muda, ndio maana tukasema kwamba tusije tukaenda pale tukasema 400,000 tuanze kupanda mpaka 600,000.
Natoa ng'ombe mmoja.
Kwenye ng'ombe mmoja, mbuzi wawili na kondoo mmoja.
Hizi ngapi hizi kweli?
Ng'ombe watatu.
Nitoa ng'ombe watatu eh?
Ndio.
Basi, ndio ng'ombe watatu. 1,200,000. Si ndio hela yenyewe?
Ndio.
1,200,000. Sawa. Mahali fulani hivi tumepokea hela hapa kwa ile tulikuwa tumeipanga, tumepokea ikiwa na mapungufu ya 1,200,000, sawa na ng'ombe watatu kama tulivyopangia 400,000. Sawa na ng'ombe watatu. Kwa maana ya kwamba hapa katika hela hii watakuwa wametoa mbuzi na wametoa na kondoo na ng'ombe mmoja. Maana ng'ombe tuwapangia wanne katika hela tuliyokuwa tumehesabu hapa na. Kwa hiyo nadhani tuwaridhie hawa ndugu zetu, tuwaridhie kwa sababu wametoka huko walikotoka na wamekuja kwa jinsi hii, tuwapokee kwa maana ya kwamba na kwa sababu wametuahidi kwamba kabla ya send off basi watamalizia ng'ombe watatu hawa, alafu mambo yataenda. Mnionyeshe kama vile mmefurahi,
Toa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana.
Jamani, tunashukuru. Mwezi wa 9 mwaka huu, kabla ya mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo anywhere in between, ina maana inawezekana mwezi wa 8 nafikiri, lakini labda wa 9 mwanzoni, na taarifa mtaipata kwa uharaka zaidi. Tutaendelea kuwa na mawasiliano ya karibu na familia muweze kupata hiyo taarifa kwa uharaka kwa ajili ya maandalizi ya kwenu, ya kwetu, pamoja na kile kiasi ambacho kimebakia tuweze kuja kukiwasilisha. Asante.
Nadhani majibu mazuri hayo. Ni jambo jema tukafahamu kwa sababu tayari already sasa tumeshakaa na bomu hapa ndani. Hili nalo lilikuwa ni bomu, maki mtu wa watu.
Asije akagusa mtu.
Mtu wa watu. Lakini kukiwa na mipango ya aina hii iliyo yakinifu kwa kiasi hiki inapendeza. Mimi nadhani mipango sio mibaya, mizuri. Na niwashukuru, mnatuonyesha kwamba mlikuwa na nia na kusudi na jambo lenu hili ambalo mmelipanga.
Nashukuru.
Asanteni sana. Dodoma na hususan hapa hapa Veyula. Huyu binti mnaye mhitaji nyinyi ni familia yetu, kwa sababu niko karibu sana na huyu mama mwenye mji huu. Nimesimamia kwenye zoezi hili la ugeni wenu kama baba msimamizi wa Dorice. Lakini tuko kwenye kamati hii, ninawatakia kila la heri na tuendelee kushirikiana katika kulianzisha. Asanteni sana.
Asante.
Nashukuru kwa jina kama mnavyofahamu nilivyoandika mle, mimi naitwa John Isaya Cleopa Msewa. Ukipenda kule mwishoni unaita Mguda Indo.
AKA.
Kwa majina naitwa Hamza Seif, ni ndugu na jamaa wa karibu wa bwana harusi. Tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mengi sana, lakini pia nikaona nishirikiane naye pia katika jambo hili. Nafurahi kuwafahamu, asanteni sana.
Asante. Karibu. Anayefuata kabla ya Patrick.
Bwana Yesu asifiwe. Wazazi shikamoni, wakubwa pia shikamoni. Mimi naitwa Isaya Buzinza, ni rafiki yake na Patrick kwa muda mrefu. Asante.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, shikamoni. Mama, shikamoni. Bibi. Shemeji, habari zenu? Kwa majina naitwa Patrick Maswali Masusu, natokea Geita. Karibuni Geita.
Nilikuwa nataka hiyo wakati tungeondoka hapa gizani hapa.
Mimi ndio kijana niliyekuja kubisha hodi kwenu, kuja kuomba kuzaliwa kwenu kama mtoto wenu.
Asante.
Karibu sana Geita.
Asante sana.
Basi ndivyo nilivyo, na Mungu alinijalia kuwa na umbile hili, Mwili huu kwa kweli najivunia sana, kwa sababu Mungu akikupa na wewe unasema asante kwa hicho alichokupa.
Mwili huo.
Kwa hiyo mimi ni mzazi.
Ndio wazazi wangu. Naomba nimtambulishe mama mkubwa kama alivyotoa utangulizi shemeji yangu. Karibu. Huyu bwana ndo wa kwanza wetu kwenye familia. Ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Blandina Mtengamaso Mpembati. Ni karibuni, na pia siku sita kumkatalia shemeji kufanyia shughuli hapa, kwa sababu watoto wangu wa shemeji wote wamekulia kwangu, wamesomea kwangu, kazi wamepatia mji huu, kwa hiyo hawajapotea. Kwa hiyo hata tunavyotoka Geita, gari limeharibika, ukija ukalala hapa, tukaanza kuondoka kwenda Njombe ambapo ndio kijijini sasa. Yaani ujue umefika nyumbani na bado unaenda nyumbani.
Naomba nimtambulishe mama mdogo. Japo yupo mama mkubwa, lakini mama mkubwa yuko mahali fulani anakuwa na kazi. Mama mdogo, naomba simama.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Imelda Tendamasu Lumbati, ni mama mdogo wa Dorisi John Msewa. Karibuni sana.
Naomba nimtambulishe mjomba, nikiwepo na mimi pia.
Mimi naitwa Ibrahim Lumbati, Maeneo ya Njombe, mjomba wa Doris.
Huyu bwana pia zaidi sana ni pacha wangu, mimi ni mkubwa, yeye dogo. Naomba ni wa
Asalamu alaikum. Naitwa Rahma, ni dada katikati wa Dorisi. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pia Msewa, ni dada wa pili wa Dorisi. Karibu sana. Lakini bado hajaolewa.
Na upendo huu utapelekea maisha ya uchumba, lakini itapelekea maisha ya ndoa. Pete hii ninajua imetengenezwa. Patrick atakapomvika Doris pete hii, ninaomba ikawe ni agano ambalo litawalinda katika ushuhuda wa uchumba wao.
Unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, naogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe.
Asante, hiyo inatosha, inatosha. Sasa Doris, naomba usogee kidogo hii. Patrick usogee.
Najua kwamba mimi ni wako.
Bado. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili katika hatua ambayo mmeianza sasa. Doris, Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani, lakini akuinulie uso wake akakulinde hata wakati wa send off, lakini kuifikiria hatima ya ndoa yenu. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Sasa tupokee baraka za Mungu kwa pamoja. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na kwa watu wote. Mungu wenu awabariki sana.